Switch.
Mimi sijaoa.
Mm.
Sina mke.
Mm.
Na hata sasa hivi wenyewe sina mahusiano.
Mm.
Niko zangu tu mimi mwenyewe nafanya zangu. Nimeamua tulifanya biashara na kufanya muziki.
Mm.
Kwa wakati mwingine hata watoto zangu wangekuwa kubwa, saidie kufanya biashara.
Mm.
Yaani sema wewe utasimamia hichi, utasimamia hichi, utasimamia hichi.
Mm.
Mm.
Wakati mwingine familia unajua, yani ndio naelewa kwa nini Waarabu au Wahindi au Wazungu na mambo kama hayo. So nilikuwa natamani wangekuwa kubwa, nikasema sasa hivi wewe fulani utanisaidia kusimamia kitu fulani, utanisaidia kufanya kitu fulani, kwa sababu vitu vinakuwa viko vingi. Of course na timu nzuri ambayo inanisaidia mimi, Mwenyezi Mungu anibariki timu nzuri kweli kweli
Yeah. Oh yeah.
Mm.
sana. Of course hatuwezi kuwa sawa muda wote, wakati mwingine na mapungufu yao, lakini ukiangalia mema yao ni mengi kuliko mapungufu yao.
Mm. Oh yeah.
Mm.
Umeona bwana, na katika timu yangu mimi nimeamini sana kwenye vijana.
Mm.
Nimeamini kwenye vijana kwa sababu mimi ni kijana na naamini kama mimi niliweza kupata nafasi chanya na wao wanaweza kupata nafasi chanya.
I like that.
Nitakupa siri moja, wakati naanza Wasafi Media huwa kuna maneno sana mtaani watu wengine. Pale kuna viongozi vijana, si na nini.
Mm.
Nikawaambia niwaambie hivi, wale vijana ndio wamesababisha media imekuwa namba 1.
Mm.
Alafu kuna wengine huko wengine kuna wazee namba zao ziko ngapi kwenye kusoma?
Mm.
Wale vijana ndio wamesababisha ukienda kila mtu sasa hivi anataka kufanya biashara yote na Wasafi Media.
Mm.
Ni vijana. Sio kwa makini. Kuna maana kama Mheshimiwa Rais anaamini vijana, kwa nini siamini katika vijana?
Mm.
Mm.
Ila tu kupata vijana waliokuwa wako timamu, kuelekezana, kwa sababu wakati mwingine of course hatuwezi kuwa sawa muda wote. Ila vijana wa sasa hivi wamebadilika, vijana sasa hivi wanataka kufanya kazi, vijana sasa hivi wanataka kuacha alama zilizokuwa chanya kwenye nchi.
Mm.
Oh yeah. Katika uwekezaji na biashara, ni biashara gani ambayo bado hujafanya na unatamani sana kuifanya?
Yes. Biashara ambayo natamani sana kuifanya. Hapo kikweli labda hapa ni hapo ukiuliza siku nyingine hapa umenishtukiza hiyo. Biashara ambayo natamani kuifanya. Sijui kwa kweli. Zipo lakini najua itakuwepo kwenye mpango, lakini si kwa haraka haraka nitakudanganya.
Kuna siku
Nataka sana nifanye betting.
Ah, betting.
lakini kuna siku kama ulishawahi kuongea na Babu Tale, kama kumbukumbu zangu zinakumbuka vizuri, ukamuuliza swala la kuwekeza katika mpira kwenye timu kama unakumbuka, na Babu Tale akakupa figa za namna ya mwekezaji aweze kuwekeza katika mpira. Bado ipo hilo wazo?
Mimi hapana. Mama pia hapana. Kitu nita support bana. Tokea huku mimi nita support kidogo mimi nini nitawasupport tu, lakini mambo mpira mimi hapana.
Lakini vile vipi kuhusiana na vile vikao ambavyo Sallam SK nadhani alizungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna vikao vya harusi anytime soon, na hapa umezungumza kwamba oa siko kwenye mahusiano, natamani watoto wangu wangekuwa wakubwa na nini.
Inshallah tuombe heri. Unajua bana, kiukweli masuala ya ndoa yalivyo bana, inapangwa na Mwenyezi Mungu.
Mm.
Unaweza ukaongea isifanyike, unaweza usiongee ikafanyika.
Mm.
So naomba Mwenyezi Mungu na bana, sisi wengine sisi bana hapa kama kwetu town hapa ndele nyingi.
Mm.
Unaweza ukatangaza masuala ya ndoa, ukapiga ndele, ukasahau. Yaani vitu vingi vinafanyika. Kwa hiyo bana,
Eti ukasahau.
Hivyo.
Mambo ya ndele hayo.
Hatari kabisa hizo, sio?
Sema hiyo hatari kabisa kusahau, no? Noma.
Alright, I think tumepiga mastori kibao.
Kweli.
So kesho ndo siku ya muhimu sana kwa taifa la Tanzania, kura yako, maendeleo yako.
Kweli. Kweli.
Nadhani ni time uweze kupiga story na vijana then tumalizie.
Mimi Naseeb Abdul Diamond Platnumz, nilikuwa ningependa niwashauri tu vijana wote tuhakikishe kwamba kesho tunaenda kupiga kura, kwa sababu kura yako ni muhimu sana, na tunaenda kumpigia kura kiongozi ambaye tunamwamini, kiongozi ambaye tunaamini atatuletea maendeleo. So tufanye hivyo, usikae nyumbani ukisema tu mimi nakaa tu nyumbani, haikusaidii. Nyanyuka, nenda kapige kura, kwa sababu kura yako ndio maendeleo yako. Mimi ndio nimekuja kukuomba tu leo hicho, basi wewe mwenyewe kaa, usije kila mtu anazungumza sehemu tofauti tofauti, tazama kuona nani kwako wewe unaamini anafaa ataleta maendeleo au ataendeleza maendeleo, ndio hivyo. Ukitaka kumfuata na nimpigie kura mimi mfuate, kwa sababu mimi namuamini.
Oh yeah. Alright. So I think tumepiga mastori kuhusiana na vitu vingi, lakini umuhimu zaidi ni katika upande wa siku ya kesho kwenye kupiga kura, na kura yako ni haki yako ya kikatiba, ni haki yako ya msingi, so usipoteze kama kijana.
Samahani kwenye kuadi tu hapo, kufanyika kwa uchaguzi wa amani.
Yeah.
Mm.
Uchaguzi wa amani utaleta maendeleo zaidi. Usikae tu ndani afu baadaye ukaanza kulalamika. Tufanye uchaguzi pia tulinde amani.
Yeah.
Hakupa mfano tu juzi Nigeria vilivyotokea vilikuwa vizuri.
Mm.
Mm.
Na mimi wakati naanza nikawa nasema kabisa hawa wanadhani hivi. Tena kuna wasanii nilikuwa nazungumza nao, nawaambia hii mnachokifanya hichi ni kibaya, kwa sababu tafsiri yake ni kwamba Nchi inapoteza amani, wawekezaji wanakimbia. Alafu inaamaga ile inatoka kwa wale wanaanza, kuna watu wengine wezi humu humu sasa wanataka kuanza kuingia katika nyumba za watu, biashara za watu. Kwa hiyo sio kitu kizuri. Kura yako ndio itaelezea kila kitu. Na kura ya ukweli haidanganyi.
Yeah. Yeah.
Sio tukapiga kura kesho na ndio inaweza kusema hicho.
Kwa kesho mami pia inabidi ukapige nayo kura sasa.
Kizazi.
Yeah, kama kawaida.
Asubuhi damka mapema kabisa.
Ni haki yangu kikatiba. Yeah.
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 So I think imekuwa ya kizazi sana na tutakuwa na time tena nyingine na Diamond Platnumz tupige mastori kibao next time, au sio?
Asante sana. Kabisa hapa tu leo kiukweli kwa nimekuja tu kwa si vijana zangu tupige kura na kuzungumzia maendeleo. Kuna watu walikuwa wanajua msudia vitu vya umbea na nini, hapana, ilikuwa leo. Na najua kama Omi alikuwa anataka kunipiga vitu vingi sana lakini sio leo. Tutazungumza inshallah wakati mwingine leo ili tutoke katika tension ya uchaguzi, ila tulichoambia hiki leo ni kikubwa sana katika maisha yetu wote kwa ujumla.
Yeah.
Kabisa.
Na ndo hatima ya maisha yetu definitely.
Yes.
The Switch.